Ex aliyekwambia hauna nafasi tena ufanye nini? Kwamba amekwambia you have no any chance anymore. Maisha yako inawezekana amepitia changamoto hii kwamba unampenda mtu lakini leo amekwambia kwamba hauna nafasi tena, na ni mtu ambaye ulikuwa unampenda. Sasa kitu cha ajabu kwamba wewe unampenda alafu yeye anakwambia hauna nafasi tena. Hem, jiulize saikolojia hii inakujaje kwamba mtu ambaye bado unampenda lakini yeye anasema hakupendi, alafu alivyokuambia bado hakupendi, hauna nafasi, alafu ukasema mimi bado nakupenda na una nafasi kwangu. Sasa kwa nini yule mtu ambaye amesema mimi sikupendi na hauna nafasi kwangu, na wewe ukasema, kwa mfano ukasema na mimi sikupendi, hauna nafasi kwangu, kuna ubaya gani? Kuna changamoto gani? Kuna tatizo gani? Tatizo kwa nini hautaki kumwachilia ni kwa sababu bado unamuona ni wa thamani, bado unamuona ni bora, bado kuna vitu na vimisi kutoka kwake ambavyo ukivikumbuka unasema aliwahi kuniambia maneno mazuri, aliwahi kunifanyia kitu. Au wengine unashangaa kwamba mimi hajawahi kunipa chochote, hajawahi kunifanyia kitu chochote, lakini nampenda tu. Lakini upendo usio na sababu ni matatizo. Upendo usio na sababu ni chanzo cha kukuumiza. Upendo lazima uende na thamani ya kitu. Ili umpende mtu, na maana lazima awe amewin, amefanya jambo na amelipa gharama mpaka umpende. Kwa nini unateseka? Kwa sababu umependa bila kulipa gharama, bila kupokea gharama stahiki. Maisha yako hayahitaji kupokea vitu vya bure, bali chochote unachokuja kuweka kwenye maisha yako lazima ukitolee jasho. Kwa nini unampenda mtu kupitiliza? Kwa sababu yawezekana ulikuwa unapokea misaada ya bure, yawezekana ulikuwa unapewa maneno matamu ya bure, wewe upendi. Yawezekana wewe ulikuwa ni utuma message, unaumiza kichwa kwa ajili ya hicho kitu. Sasa maisha yako yakiwa ni ya hivyo, yataishia pabaya sana. Usisumbuke sana kufanya mtu afurahi. Usisumbuke sana kumbeba mtu eti ndo upate furaha. Maisha ya hapa duniani, tengeneza formula ya maisha kwamba kitu kikiwepo nitakipa thamani, sawa, kitaishi kwenye maisha yangu, kikiondoka ndo nafunga ukurasa, nafungua ukurasa mwingine. Maisha yako hayahitaji kubeba chochote kile kinachoondoka. Kinapoondoka kitu kisiache kovu. Kikiacha kovu ni matatizo, kwa sababu kitaacha maumivu. Kovu lolote lililoachwa na kitu kilichoondoka ni tatizo. Amua leo kuondoa tatizo kila kitu kwenye maisha yako. Nakupa uhakika utaanza kuwa wa thamani na utapanda viwango hadi ushangae useme, hey my God, this is me. This is me or somebody else. Lakini nataka nikwambie ni wewe na una nguvu na thamani kubwa sana hapa duniani. Asante sana. See you on the next lesson.